Na kesho Jumatatu, ukurasa mwingine muhimu katika historia ya siasa za Kenya utaandikwa. Kimbunga cha kisiasa kilichoanza bungeni na baadaye kuhama katika mahakama sasa kinafikia kilele chake. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anasema yuko tayari kupokea hukumu yoyote itakayotolewa na mahakama kuu kuhusu mchakato wa kuondolewa kwake madarakani. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo, Gachagua sasa anatoa wito wa maombi, subira na amani kabla na baada ya hukumu ya kesi yake hapo kesho.
Mbele ya hukumu inayoweza kuyumbisha au kuimarisha mizani ya siasa za Kenya, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anasema amejiandaa kwa lolote litakaloamuliwa na mahakama. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa eneo la Karen jijini Nairobi, Gachagua alionekana mtulivu lakini mwenye matumaini, akisema hatima yake sasa imo mikononi mwa mahakama na katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Naomba mtuombee. Nilitolewa kwa ofisi against the law, against the constitution. Tomorrow kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho.
Exist and they don't change. They change.
Hukumu hiyo inayotarajiwa kutolewa Jumatatu katika mahakama za Milimani itaamua ikiwa mchakato uliomwondoa madarakani Oktoba mwaka 2024 ulikuwa wa kikatiba au la.
281.
Bunge lilimpigia kura ya kuondolewa kwa misingi ya mashtaka 11 yakiwemo madai ya ufisadi, matumizi mabaya ya ofisi na kuchochea mgawanyiko wa kikabila, madai ambayo amekuwa akiyataja mara kwa mara kuwa yalichochewa kisiasa.
And we are ready for whatever outcome. If the three judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works.
Kwa karibu miaka 2, vita hii imekuwa ikisafiri kutoka ukumbi wenye joto la kisiasa wa bunge hadi vyumba tulivu vya mahakama. Kilichoanza kama hoja ya kumtimua madarakani sasa kimegeuka kuwa hoja ya mapambano makubwa zaidi ya kisheria na kisiasa kuwahi kushuhudiwa nchini katika miaka ya hivi karibuni. Gachagua anasema iwapo mahakama itatoa uamuzi unaomuunga mkono, itakuwa ushindi kwa katiba na uthibitisho kwamba haki bado inaweza kushinda dhoruba za kisiasa.
I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country.
Vilevile amewataka wafuasi wake kudumisha amani bila kujali matokeo ya hukumu hiyo, akisema hasira yoyote inapaswa kuelekezwa kwenye sanduku la kura wala sio barabarani.
I ask them to suppress their anger, but keep it. Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box.
Sasa macho ya taifa yanaelekezwa kwa jopo la majaji watatu watakaoamua iwapo bunge lilitekeleza wajibu wake ndani ya mipaka ya kikatiba au lilivuka mstari wa sheria. Kufikia kesho, huenda Kenya ikashuhudia kurejea kwa siasa, pigo la kisheria au mwanzo wa sura mpya katika simulizi ambayo imeiteka nchi kwa miezi mingi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.